Mtazamaji wa Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari na kulia kwangu ninaye mwenyeji ambaye leo ana jambo lake, mwenyeji kwa maana ni shabiki wa Young Africa, ambapo leo baadaye kidogo ana jambo lake kubwa kabisa, zito kabisa, anajulikana kwa jina la Ali Yanga. Ali Yanga, ni kwaje?
Kama kawaida.
Shwari kabisa.
Ah, fresh.
Bwana, nimekuta maeneo yako na sijawahi kukuona umevaa cheti ya kawaida. Wewe ni jezi kwa kwenda mbele. Ni kwa sababu ya hizi tano au wewe ndo asilimia kubwa kabati lako limejaa jezi za Yanga peke yake?
Ya, katika kitu mimi siwezi kumaliza siku mbili bila kuvaa jezi ya Yanga. Yaani kwenye maisha yangu sikumbuki kama kuna siku ambayo nilimaliza siku mbili siku tatu bila kuvaa jezi ya Yanga kwenye maisha yangu, sikumbuki. Kwa hiyo mimi ninapiga back to back, yani mpaka sasa hivi nina jezi kama 7 hivi.
Na una jezi ngapi mpaka sasa hivi? Una jezi ngapi mpaka sasa hivi? Tarehe 30 jezi rasmi zinatoka. Wewe tarehe 30 tu, ina maana unaweza kuwa nazo jezi za away ambazo tunaziona sasa hivi kwenye mitandao zina trend.
Ya, inshallah ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuwa nazo zote. Ya, kwa sababu mimi ndo mwananchi. Kwa hiyo lazima ni support klabu yangu kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo ina maana mimi kuchangia kitu chochote kidogo changu kwenye klabu yangu ni tayari nisha support. Kwa hiyo nahakikisha kwamba jezi lazima nipate.
Bei, lakini bei nasikia.
Ya, bei ya kawaida ukiwa nayo, lakini kama hauna hela hata kama 1000 basi ni hela nyingi sana, lakini kama hauna, ila ukiwa nayo ni hela ya kawaida sana.
Tuelekee katika mtanange ambao leo unachezwa hapo baadaye kati ya Young Africa na RC Belouizdad. Wewe kwa upande wako unauonaje huo mtanange leo? Mnakwenda kule mnatoka?
Hawa Lesibuza kwanza cha lazima tuwapige kwanza za kutosha. Kwa sababu gani? Unajua sisi tunamaanisha hatujakuja kujaribu. Yaani tupo kwenye michuano, sio kwamba tu ile kwamba tukae tuanze kuimba kwa Mkapa toki mtu. Sisi tushatoka huko, hatuna slogan hiyo. Sisi sehemu yote tutakaopata nafasi ya kupiga mwingi tunapiga mwingi, tunachukua matokeo, tunarudi nyumbani. Ukiangalia hata msimu uliopita tumefanya hivyo hivyo kwa vilabu tofauti tofauti kushinda nje ya Tanzania, kwa sababu sisi lengo letu ni kufika mbali. Kama unataka kufika mbali, ina maana kwamba lazima ushinde sehemu yoyote ambako umepangiwa kucheza. Yaani hatuna slogan kama wale wenzetu kwamba kwa Mkapa toki mtu. Mwisho wa siku anakuja hapa Jwaneng Galaxy anakupiga nje ndani na kwa ukamu. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba sehemu yoyote ambako tutapata nafasi ya kucheza, sisi tutaupiga mwingi tu inshallah, na leo pia ushindi upo.
Leo pia ushindi upo, lakini jana tulishuhudia baadhi ya mashabiki wa Young Africa wakiwa wana hamasa kubwa sana, lakini hamasa yao ilinishangaza kitu kimoja kwamba hamasa yao ilikuwa ni ya tarehe 2 na sio ya leo. Wewe unahisi kwa nini hamasa kubwa imekuwa ni ya tarehe 2 na sio siku ya leo, ambapo mchezo wa leo ni kama mmeusahau au ni kama mmeukatia tamaa?
Ya, sio kwamba tumeukatia tamaa, yani tumeweka kipaumbele mchezo wa tarehe 2 kwa sababu tarehe 2 tunacheza nyumbani. Yaani kwa sababu sasa hivi timu, yani jeshi lote lipo kule. Alafu siku zote kambini hawaondoki wanajeshi wote. Sisi bado tumebaki huku tunalinda kambi. Ina maana kwamba kwa sababu ya umbali tuliokuwa nao ndio maana tunaanza kuhamasisha nyumbani kwanza, kwa sababu advantage ya hii michuano ujue nyumbani inakulazimu nyumbani upate pointi kuliko ugenini. Yaani ugenini ikitokea hata pointi moja sawa, ndio mpira jinsi ulivyo, kwa sababu Afrika wana ile kwamba nyumbani yani unahakikisha kwanza pointi za nyumbani zinabaki. Kwa hiyo sisi tumeanza kuleta hamasa kwenye mechi ya tarehe 2, hata wale kweli tushaanza kuwatia pressure wale buza wale, kwa sababu unaona watu vipi, mbona wanaanza kuhamasisha mechi ya nyumbani hii hawajaiona. Kwa hiyo tunaanza kuwatoa mchezoni kwanza kisaikolojia, umeona. Kwa hiyo leo watakuwa wanacheza, wanajua kabisa kwamba yani nani misimu iliyopita sisi tumeshinda sana ugenini. Yani tumeshinda sana, tumempiga TP Mazembe nje nyumbani kwake, tukaenda kumpiga US Monastir nyumbani kwake, tukawapiga na kuna wauza matikiti fulani tukawapiga pia nyumbani kwake. Kwa hiyo sisi issue ya kushinda ugenini ni kawaida. Yani tutashinda ugenini, tutashinda, tutashinda na tutashinda tena.
Mtashinda, mtashinda.
Na tutashinda tena.
Jana kuna mtikisiko fulani ulitokea, baadhi ya mashabiki walikuwa na sintofahamu baada ya kuna taarifa kutoka kwamba Max Nzengeli kuna timu moja inataka imchukue ambapo ni damu yenu watoto wa Kariakoo. Unaona wanataka kutia hela, kuna mzigo unawekwa pale kwa Max Nzengeli, tegemeo lenu. Hilo swala wewe ulipata shock kwa swala kama hilo?
Nini? Max nani?
Ulipata mtikisiko?
Max nani?
Huyo huyo Max Nzengeli.
Huyo utakuwa Max Malipo huyo. Sio Mzengeli yule anachezea Yanga yule. Walipe kwanza ile faini ya FIFA ile.
Tajiri anataka tu.
Walipe kwanza ile FIFA ile. Walipe kwanza ile. Kama wana ubavu kweli, wailipe kwanza ile. Wamekaa siku 40 wanashindwa kupokuwa na milioni 100, milioni 200 kweli, alafu uchukue Max Nzengeli huyu wa kuchomekea Mbappe wa Kongo.
Lakini na wamejipanga kwa Nzengeli sasa hivi.
We! Sasa si washafungiwa wasajili, watamsajili vipi Nzengeli? Simba wamefungiwa mpaka walipe. Bosi akigoma kulipa watabaki na wazee wale wale mpaka 2050. Kwa hiyo sasa huwezi kuzungumzia kitu kwamba wao wanamtaka Max Nzengeli wakati wamefungiwa. Simba wamefungiwa wasajili.
Sawa, kwa mfano sawa, wamefungiwa ndo wanalipa sasa, ndo wanalipa huku jambo la kumtaka Nzengeli liko pale pale.
Hatuwezi kuongelea kitu ambacho bado huwezi kununua mbeleko kabla mtoto hajazaliwa.
Simba mpaka sasa hivi wamefungiwa kufanya usajili. Sasa utazungumzia vipi kama unataka kumsajili Maxi Nzengeli wakati Simba wamefungiwa usajili? Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia kitu ambacho hakipo. Simba mpaka sasa hivi wamezuiliwa kufanya usajili.
Sawa. Mpaka sasa hivi Ali Yanga unazungumza sasa hivi. Jana ile taarifa ulivyoiona, wewe ulihisi kwamba ulikuwa unajisikiaje?
Ngoja nifafanue hii kitu. Simba sasa mpaka sasa hivi wamekosa content baina ya viongozi na mashabiki. Hata ukichukua sasa hivi mashabiki wa Simba sasa hivi wawili, yani wazungumzie klabu yao, lazima watazungumzia vitu tofauti viwili tofauti. Yani huyu atazungumzia uongozi, huyu atazungumzia wachezaji. Kwa sababu gani? Simba mpaka sasa hivi haina umoja. Yaani ukiita mashabiki wawili, wewe si mtangazaji, ukienda kufanya interview ita mashabiki wa Simba wawili, wazungumzie klabu yao. Kuna mmoja atazungumzia viongozi kwamba hawako sawa, na kuna mmoja atazungumzia wachezaji hawako sawa, wazee sijui hivi na hivi hawako sawa. Kwa hiyo viongozi wa Simba na wa mashabiki wa Simba hawako sawa, hawaimbi lugha wimbo mmoja kama tunavyoimba sisi. Sisi sasa hivi tukishasema kwamba engineer, tukishasema kwamba tuna shida tuna shida, tofauti na wenzetu kwamba Mangungu sijui haelewani na Try Again, Try Again sijui haelewani na Mo, Mo sijui haelewani na mashabiki. Si hatuko hivyo.
Hayo mambo ya kutoelewana kwa hao wenzenu, mara Mangungu mara Mo mara nini, yalitokana baada ya ile tano au kulikuwa na sintofahamu hapo nyuma kabla hata ile dabi?
Kwanza ubovu wa kikosi chao ndio umetokana na hivi vitu vyote. Kwa sababu gani? Unajua wao wanachoamini kwamba timu yao haiwezi kufungwa goli 5. Walifungwaga goli 5 na AS Vita wakachukulia kawaida. Tumewapiga sisi mkoba, wanaanza kusema oh, sijui coach nani, sijui kafanya nini nani. Hiyo mpira mzee, ukiingia kwenye mfumo tunakupiga kama umebeba mboga ya familia, yani unapigwa makofi kabisa yani. Kwa sababu pale zingeongezeka dakika 8 mimi nilikuwa namfunga goli 8 ujue. Kwa sababu kama tumepiga shoot on target 8, tumepata magoli 5, ina maana 3 ndio ambazo tumekosa. Simuona kabisa kuna option kabisa ya magoli 8. Kwa hiyo hawa kikosi chao wanaamini kwamba wana kikosi bora, kikosi kumbe sio bora kihivyo. Yaani wao bado hawana ile timu ambayo kusema kwamba inaweza kufanya mapinduzi kwenye dakika 70 80. Mpira wa wenzetu kule Bundesliga unachangamka kuanzia dakika 60 70. Ina maana kama unakosa pumzi kwenye dakika lazima wakuadhibu. Ndio mfumo ambao tunautumia sasa hivi Yanga. Yanga ikikosa kwenye dakika 40, kuanzia dakika 60 70 Yanga inakuwa hatari kuliko kitu kingine chochote. Ndio maana hata Samatta anakuambia kwamba amezunguka duniani kote kucheza mpira, ila kule Ulaya kule ameshindwa. Kwa sababu gani? Kule wenzetu ikishafika dakika 70 ndio kama wanaanza. Kwa hiyo Simba ile kitu hawaiwezi. Sasa hivi Yanga sasa hivi ikishafika dakika 70, ikishafika dakika 70 tukikukosa dakika hizo, ina maana wewe ndio tayari, wewe ndio mshindi. Haijalishi kama tulikuwa sare kwa vipi. Dakika 70 mpaka kuipata dakika 90 Yanga anakuwa na hatari vibaya mno kuliko ambavyo tunavyochukulia. Sema tunaichukulia kawaida kwa sababu unajua ukishakuwa kwenye kichaka huwezi kujua ukubwa wa kichaka, ila ukishakuwa nje ndio unajua ukubwa. Kwa sababu kama sasa hivi Belouizdad jinsi wanavyotuzungumzia sisi tofauti na shabiki wa Simba atakavyozungumzia Yanga. Kwa sababu gani? Yule yuko hapa Tanzania, ina maana hawezi kuzungumzia ukubwa wa Yanga, ila ukubwa wa Yanga anazungumzia kama vile Belouizdad wanazungumzia TP Mazembe kutokana na ukubwa wetu ambao makubwa tuliowafanya. Ushaelewa? Kwa hiyo hawa Simba hawana uwezo kuchukua dakika 70 kwa sababu wachezaji wao wengi wazee cha kwanza. Alafu na hivyo walivyofungiwa kusajili ndo kabisa. Ina maana sisi tutapiga back to back mpaka 2058. Yaani tutabeba makombe haya Tanzania haya. Tutabeba mpaka sisi tuseme basi. Kwa sababu kama ushamfunga mpinzani wako ambaye anakufukuzia kwenye mbio za ubingwa, ukishachukua pointi 3, ukishachukua tena pointi 3 ambaye anashika nafasi ya pili, wewe ni bingwa. Mimi nimechukua pointi 3 kwa Azam, nimechukua pointi 3 kwa Simba. Raundi inayokuja mimi Simba ndo natangazia ubingwa. Kwa sababu gani? Ina maana mpaka raundi ya pili inavyokuja, mechi ya 7 ya 8 nakutana na Simba. Mimi kipindi hicho tayari nishakusanya pointi tayari huku za hawa Mtibwa, sijui nani na Mungo, nishakusanya tayari. Kwa hiyo ananifukuzia mimi ni nani? Ni Simba. Ina maana Simba tayari nishamwacha pointi nyingi. Ina maana hiyo mechi hata nikienda sare bado mimi nakuwa na option kubwa kutoa ubingwa. Azam ndio huyo anagombania nafasi ya 7. Umeona? Tia maji na yeye eleweki, anachukua tu wale watoto ambao wanarukaruka, mpira wenyewe hamna majina tu amejaa kama mitishamba. Kwa hiyo sasa unapozungumzia Yanga lazima uzungumzie kiukubwa. Kwa sababu gani? Mimi nimewafunga wapinzani wanaonifukuzia kwenye ubingwa. Umeona? Ila Simba hawezi kumzungumzia Yanga kiukubwa hivyo kwa sababu ndo tuko hapa, ndo tunarudi pale pale. Ukikuwa kwenye msitu, huwezi kujua ukubwa wa msitu. Waulize Belouizdad au unakutana nao. Waulize TP Mazembe, waulize Klabu Africain. Bado haitoshi, waulize wale ambao tumecheza nao finali US Amja, tumempiga pale pale nyumbani kwake ambapo Al Ahly hajawahi kupata goli pale. Umeona? Tumemfunga pale pale 1-0, sema sheria tu zikatubeba beba. Kombe akapewa yule. Si kama sheria zinazowabeba Simba.
Kanuni.
Simba mpaka anafika kwenye hatua hii hajashinda. Anafungwa kila mechi, anaruhusiwa magoli. Ushaelewa? Kwa hiyo mpira muda mwingine una matokeo ya kikatili sana. Leo tunaenda kuishangaza tena Afrika. Sisi ndo kawaida yetu. Ndio maana tunaitwa Young Africans, vijana wa Afrika. Vijana wa Afrika leo wapo Algeria. Wanaenda kuwashangaza watu kule. Wale Belouizdad kabla walivyopangwa tu kwamba wanakutana na Yanga, wakafukuza kocha.